Okay, it's another beautiful day tena tumekutana kupitia Global Online TV. Kama unajua zile exclusive interview huwa zinadondoka hapa. So fanya kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza. Bana, leo ni siku muhimu sana kwa dada yetu kama unavyofahamu. Leo anazaliwa leo Jike Shupa. So tutapiga naye story, tutaongea mengi kuhusu Jike Shupa. Bana, anakuaje?
Safi, mambo.
Fresh, umependeza? Nani anakuvalisha kuanzia juu mpaka chini?
Asante. Nimevalishwa na Trisha, yuko pale opposite na Kimu Classic pale Mwananyamala.
Okay, we. Hongera sana kwanza kwa kuzaliwa leo.
Asante, nashukuru.
Watu watatu ambao unawashukuru mpaka umefikia umri huu.
Namshukuru mama yangu, bibi yangu na watu wote ambao walionizunguka mbele yangu.
Vitu ambavyo unavijutia mpaka sasa umefikia umri huu ni vitu gani?
Najutia skendo.
Skendo. Basi mimi nataka tupige story kuhusiana na hii hapa insha, au vipi? Ehe, nataka kuna picha zilikuwa zinatembea kuhusu wewe nini mapaja zile nini kama una vidole fulani. Unazungumziaje issue?
Zile picha si za kwangu mimi, wameedit wao, wameposti. Angalia katika Instagram yangu mimi hapa, hakuna picha kama ile. Kwa hiyo ni watu ambao wasionipenda mimi wamechukua zile picha wakapata kuziposti ili mradi wapate kunichafua mimi.
Okay, unawaambia nini hao watu?
Naambia waendelee kuniongelea, maanake nisipoongelewa nao nakuwa niko kimya. Wacha waendelee kuniongelea.
Okay. Mtaani kuna tetesi kwamba wewe unapenda kuishi na watu fulani hivi mashosti wengi, ni kweli?
Sio kweli, mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo mimi kila mtu ni rafiki yangu. Kwa hiyo siwezi nikawa yani nikabagua watu. Watu wote ni ndugu zangu. Wewe unaweza kuwa ni ndugu yangu, huyu naye ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kubagua mtu.
Jike Shupa, tuzungumzie issue ya karia yako. Toka umetoka kwenye Jike Shupa kwa Nuh Mziwanda mpaka sasa, kuna vitu gani ambavyo unahisi wewe vimeongezeka na vitu gani ambavyo vimepungua?
Nashukuru kwanza Mungu. Nuh Mziwanda amenipa kiki. Napata kazi sasa hivi. Napata vibao kata. Nafanya show nyingi sana kwa ajili kupitia jina langu hiyo Jike Shupa. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru Nuh Mziwanda, nashukuru wote walionisapoti mpaka mimi kufikia hapa. Mimi dada yao kupata riziki, tuendelee kusapotiana hivi hivi. Nawashukuru sana, sina cha kuwalipa.
Eh bana, wanasema wewe unadanga, inakuwaje hii?
Mimi sidangi, mimi naishi na mume wangu.
Mbona tumuoni hapa tu, mko uko mwenyewe?
Yuko busy, yuko busy, yuko busy.
Ah, kweli. Za ukweli hizo au ni tete unatudanganya tu kwa sababu hapa hivi na hivi?
Yeah, yuko busy.
Mimi sijamuona lakini.
Yupo hapa hapa round, yuko busy baby.
Ni mwanamuziki Bongo Movie ni nani?
Ni mwanamuziki yeye.
Nani? Jina lake?
Anaitwa Montelego.
Montelebo? Kweli? Ah, hatari bana, umesikia hiyo kutoka kwa Jike Shupa. Leo kama nilivyokuambia ni siku muhimu kwa dada yetu. So tunapiga naye story, usiondoke. Ni vitu vingi ambavyo tutaongea naye. Lakini pia tutazungumza na wadau ambao kuja kumpa support. Jike Shupa, we tokea umezaliwa, si ndio? Kuna vitu ambavyo umeshafanya sherehe ngapi na sherehe yako ya leo, si ndio? Katika
Yani nimefanya sherehe nyingi sana.
ila kwa sherehe ya leo unaichukuliaje?
Kwa sherehe hii nawashukuru watu wangu walionisapoti kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa. Sina cha kuwalipa, ila nitakuwa nao bega kwa bega.
Umemwalika labda wewe kwa sababu ulikuwa unafananishwa na Shilole hivi, hujamwalika Shilole labda? Tuambie.
Kutokana na hii issue nilikuwa ni ya ghafla ghafla, nimeshindwa kualika.
Ah, ghafla ghafla kati leo ni siku yako muhimu kweli?
Nitamwalika siku nyingine.
Ah, tuambie huku kuna vitu ambavyo vinaendelea afu sisi hatuamini.
Na sina bifu na Shilole.
Kweli hauna beef na Shilole? Akitokea hapa tukimuita, tunamjua zile misho zake.
Na siwezi kugombana.
Au muogope Shilole?
Shilole kama ndugu yangu, siwezi kugombana na Shilole.
Okay. Ah, haina noma basi, fresh.
Wote.
Taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.